Sasa nimesema inatokea tukio moja juzi, ni kwamba wakati inavuka kutoka upande wa mashariki na magharibi, gari moja ilikuwa pale kwenye kivuko ikatumbukia ndani ya maji, ndani ya mto. Ule mto ni mkubwa na maji mengi. Basi gari ikatumbukia ikaingia kwenye maji na ikasombwa na maji kama mita 100 chini huko. Ni bahati kwamba hatukupoteza mtu. Dereva aliweza kutumia ujanja naye akaogelea mle akapanda juu ya gari, wakaja akamuokoa baadaye, na abiria walikuwa kwenye kivuko wale wa miguu nao waliokolewa. Lakini tukio hilo ni dhahiri kwamba linaonyesha hali mbaya ya pale kwenye kivuko. Hiki kivuko kinaunganisha barabara ya kuanzia Kyetema, Katerero, Kenyabasa, kinakwenda mpaka kata Kishogo, mpaka na Kibimbili na Kasharu. Kinahudumia watu wengi sana. Nimesema mara nyingi sana kwamba pale panahitaji daraja. Tupate daraja la uhakika ambalo litakuwa halina hatari ya kuhatarisha maisha ya watu. Nimeongea kwenye vikao vya bodi ya barabara ya mkoa zaidi ya mara 5 kuhusu eneo lile. Changamoto hii ya ubovu wa kivuko, tuseme kwa kweli ni kibovu na ni kizee cha zamani na ni kidogo sana. Si mpya, imekuwa muda mrefu. Nimesema ndani ya bodi ya barabara ya mkoa, nimesema ndani ya bunge, hata bunge wenzangu mjuzi hapa ameongelea Mheshimiwa Oliver Semuguruka, mbunge wa Kagera, viti maalum kivuko hicho, na wengine tumekiongelea, lakini hamna kilichofanyika. Nikasema kwamba angalau tuweke daraja pale, au kama haiwezekani kujenga daraja la haraka, basi ijengwe kivuko kingine kipya kikubwa chenye uwezo wa kuhudumia watu wao wengi. Watu ni wengi. Sasa hivi kile kivuko kinafanya kazi asubuhi saa 1 hadi saa 12 jioni. Lakini watu wanatakiwa wavuke usiku, mchana, saa 24 wanavuka. Watu ni wengi sana, wana mizigo, magari yanapita pale. Kwa hiyo saa 12 ukichelewa basi huwezi kuvuka. Urudi huko unakotoka, usubiri mpaka kesho. Sasa hii ni hali mbaya sana, ni jambo la kusikitisha sana. Lakini hata kama ungekuwa umewahi, ukiwa mtu mmoja, wawili, watatu, hamwezi kuvuka mpaka ifike fedha fulani ndio wavushe. Gharama ya kivuko isipungue shilingi 3,000. Ikiwa chini ya hapo wanasema usubiri hadi wafike watu kadhaa, labda watu 30, ndio mlipe hiyo ifike shilingi 3,000 mvuke. Sasa watu mko labda watatu, uko mmoja, mko watano, hamwezi kuvuka mpaka msubiri. Kwa hiyo ni usumbufu, ni hali ya matatizo kwa kweli kwa wananchi wale, na kama nilivyosema ni wengi sana. Huko mashariki kuna kata ya Bujugo, kuna kata ya Kemondo, watu wote wanatoka mjini wanapita pale. Kule magharibi kuna kata ya Kasharu, kuna kata ya Kishogo na Kibimbili, Kaibanja na nyingine, Butiana na kadhalika. Wote wanategemea kivuko hicho. Bila kuwa kivuko pale cha uhakika, hali ni ngumu. Ufumbuzi wa pale ni kujenga barabara. Uzuri miaka hiyo kivuko kinatengenezwa kile kinaboreshwa, palifupishwa, walimwaga kifusi kingi na zege upande huu na upande huu, kwa hiyo pakawa kina urefu wa mto ukawa umepungua, ingawa maji ni mengi sana, mto ni mkubwa, lakini walipoweka kifusi na zege upande huu na upande huu wakawa wamepunguza urefu wa mto, urefu wa kuvuka mto. Imebaki kipande kidogo tu kama mita 20 au mita ngapi sijui. Kwa hiyo ni rahisi kujenga daraja pale. Ufumbuzi wa kudumu wa uhakika wa kueleweka ni kujenga daraja pale. Kivuko ni matatizo. Tunapata sasa hivi mfano Dar es Salaam pale kuna vivuko kadha wa kadha, ambao sio vivuko, wamejenga madaraja. Wamejenga pale kwenda Kigamboni, wamejenga ambao ni kubwa sana, ni kubwa zaidi ya mita 100. Wamejenga kutoka mjini pale Oysterbay kwenda Sea View nini pale karibu na hospitali ya Aga Khan, kikubwa sana, karibu kilomita sijui ngapi. Kwa hiyo hii inawezekana kabisa kujenga hapa kwa sababu watu wako wengi, mizigo iko mingi, biashara iko kubwa. Wanasafirisha mbao pale, wanapitisha ndizi ambazo ni nyingi sana, kahawa, pembejeo, wagonjwa wanapita pale. Sasa unafika mgonjwa pale ni mmoja anaumwa sana, anakwenda hospitali pale, hospitali ya wilaya iko pale Katerero Mjuna Ngoma.
Anaambiwa kwa sababu huko mmoja hatuwezi kuvusha. Hiyo ni habari gani? Jambo la kusikitisha sana. Anaweza kafia pale mtu pale. Tujengewe barabara pale, iwe ni
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.